Pendo la mke na mume ni pendo la wazimu kweli. Unakula mate kama juisi ya Bakhresa, wala huyasikii kama mabaya una. We, hakuna mtu wa thamani kama mume, hakuna mtu wa thamani kama mke duniani. Mtengeneze kwenye viwango katika jina la Yesu. Hata kama maparachichi yameanguka, mtengeneze viwango. Hata kama mumeo anatembea kama anacheza step, mtengeneze viwango. Hakuna mtu wa viwango duniani kama mumeo. Hakuna cha mchungaji, hakuna nani wala mtume wala nabii. Utakayevua nguo jioni ni kwa mumeo na mkeo. Amen. Bwana asifiwe. Pendo la wazimu. Jamani, jioni mnavua mvui, mnapiga mabomu ya Gongo la Mboto kitandani, hampigi. Maragi yako, maragi yako we. Lakini umeng'ang'ana naye umo umo. Hakuna cha mchungaji mwenye kola wala nini. Jioni wewe ni mtoto. Usijifanye mtu mzima, wewe ni mtoto. Usijifanye mheshimiwa, wewe ni mtoto. Tulia ulelewe katika jina la Yesu. Amen. Amen. Bwana asifiwe. Nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Sababu ya ndoa ni kuondoa upweke. Upweke ni mbaya. Amen. Amen. Tena Biblia inasema kwenye Mhubiri sura ya 4 mstari wa 9 mpaka wa 12, ni afadhali kuwa wawili kuliko kuwa peke yako. Wawili wakilala pamoja watapata moto. Tunachofuata sisi ni moto. Ndio maana mapaja ya mwanamke ni mali kweli. Amen. Mwanamke hajaolewa analala na mito mitatu, moja kichwani, moja kwenye mapaja, mwingine kwenye tumbo. Tunafuata nini? Moto. Na moto hupati kwa mama yako wala baba yako, moto. Amen. Ni afadhali kuwa wawili kuliko kuwa peke yako. Wawili wakilala pamoja watapata moto. Mwambie jirani yako moto, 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 moto upo umeisha. Upo umeisha moto. Huo sio moto wa gesi, wala sio moto wa umeme, sio moto wa kuota kama kule Iringa kwenye baridi. Uko moto. Moto umefungwa na nguo nyingi, moto. Amen. Amen. Watu wamesema habari ya upendo kwenye ndoa. No, no, no. Upendo ni hatua ya pili, thamani. Kama hujaniweka kwenye viwango huwezi kunipenda.